Asemaye kesho ni muongo. Ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea rasmi hapo kesho kati ya Young Africans dhidi ya FAR Rabat majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa Young Africans ndiyo kipimo cha mwisho cha yeye kuamua kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama kusalia kama vile ambavyo alivyosalia jirani. UCHEBE, tutarajie kitu gani kutoka kwa Young Africans kesho majira ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati?
Ikifika saa 3 izungumze Yanga ikiwa robo finali, kwa sababu Yanga tunatambua thamani ya mchezo huu, lakini pia tunatambua hisia za wapenda michezo Tanzania. Umenielewa? Sisi ndio vidume pekee ambao tunaenda kutetea taifa kwenye nafasi ya klabu bingwa. Ni namna gani taifa linatakiwa lipate heshima kwenye swala la mpira. So hisia za Watanzania wengi lazima ziheshimiwe kupitia ndani ya Young Africans kwenye mchezo dhidi ya AS FAR Rabat. Na mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwa sababu AS FAR Rabat ni giant kwenye haya mashindano, lazima tumpe heshima zake, na kila mtu anakiri wazi kwamba AS FAR Rabat anajua namna ya kucheza mechi za maamuzi. So lakini huwezi kumbeza pia Yanga kwenye mechi za maamuzi, ana uwezo kucheza vizuri. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Yanga itakuwa sio historia ya kwanza kuandikwa Yanga kushinda ugenini. Kama mtakumbuka ni USM Alger tunacheza fainali ya kombe la shirikisho, tulienda kumfunga kwake. Even if nyumbani ndio iliyotuletea shida sisi kuondolewa au kukosa kombe la shirikisho. So kesho tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mzuri kwenye haya mashindano. Umenielewa? Lakini uzuri wake hauwezi kutunyima sisi Yanga alama tatu kwa maana ya ushindi. Lazima kesho tupambane kufa na kupona ili kuheshimisha hisia za wapenda michezo kutoka Tanzania. Taifa kesho limebakiwa na nguzo hii. Taifa kesho limebakiwa na nguzo hii. Kwa Yanga kidondosha alama kesho, maana imepoteza hisia za Watanzania wote kuendelea kufuatilia hii michuano ya klabu.
Wote au za wana Yanga?
Wewe unatamani Yanga kesho afunge?
Ah ah,
Bora kusema Simba
Nakuuliza. Nakuuliza wewe mwandishi, unatamani kesho Yanga afunge?
Mimi kwa nanukuu kile ulichokizungumza wewe.
Ndio maana nasema hivi, hisia za Watanzania wote. Timu gani imebaki klabu bingwa?
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Timu gani ina matumaini ya kwenda robo finali?
Simba na Yanga.
Alafu nyinyi kumbe hesabu hamjasoma eh?
Ah ah.
Ah, ndio tukubaliane ukweli.
Kwani Simba iko wapi?
Ngoja kwanza. Kuna mmoja amebaki kwenye mapambio. Kuna mmoja bado yupo kwenye ushindani.
Lakini wote wako wapi?
Umenielewa? Sasa Yanga anapambwa, yani kuna watu wanahusika kuweka nini? Mataji, kuna watu wanaweka carpet, wanafanya nini? Usafi. Ila Yanga yupo kwenye ushindani. Umenielewa? Yanga kesho akishinda, ngoja niwaambie ni kitu kimoja, naanza kunikuna pabaya. Yanga kesho akishinda, si iko robo finali? Simba kesho ashinde anakuwa wapi?
Bado.
Bado.
Bado nini?
Yuko klabu bingwa.
Yuko klabu bingwa anafanya nini? Ana kazi gani?
Anashiriki.
Anashiriki kufanya nini?
Anashindania.
Ni uhujumu uchumi tu, wizi tu. Umenielewa? Ana kazi gani aliyobaki kule? Yanga akishinda kesho yuko robo finali. Ndio mchezo wa kimaamuzi unakuwa hivyo. Yanga msimu uliopita tulifeli kwenda robo finali, lakini sio kwa aibu kama hii. Mechi nne mtu anaaga mashindano mapema nyumbani kwako. Mimi nimekuja kutolewa dakika za mwisho kwa kukosa nafasi ya goli moja. Kwa hiyo kesho lazima mjue taifa linapata hisia zake. Yaani kesho tunaenda kupresent Watanzania tuna uchungu kiasi gani na mpira huu.
Lakini UCHEBE, huoni kwamba inaenda kutokea vile vile, maana mmetofautiana difference goli tu na wapinzani wenu?
Tunaenda kumpasua AS FAR Rabat. Umenielewa? AS FAR Rabat kama mnamuogopa nyie, Yanga tumuogopi. Umenielewa? Ndio maana tuliwekwa kwenye ile kundi, sio kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni mipango mikakati namna gani Yanga aonyeshe ukubwa wake ndani ya ile kundi. Ndio maana tuliwaambia Yanga na National Rally ndio wakwenda robo finali. Na hiyo tunaenda kuionyesha kesho. Taifa lazima lipate heshima yake. Hatuwezi kupeleka timu nne zote zikatoka. Never. Tunakataa na Yanga. Tulipigania uhuru wa nchi hii, tunaenda kupigana kesho. Taifa lipate ukombozi wa mpira Afrika hii mbele ya Waarabu watatu. Wao kuweza.
Kuna ile slogan ambayo inasema kwamba anayecheza nyumbani huwa ndo anapewa advantage nyingi sana za kushinda.
Cheza kwao tu.
Mcheza kwao.
Sikiliza, nimekwambia kucheza kwao kutunzwa ilikuwa historia hiyo. Yanga tulishavuka. Yanga tulimpiga USM Alger kwenye fainali kwao Algeria, alikuwa mweusi yule. Utunzwa kivipi? Umenielewa? Kesho sisi tunaenda kumpiga AS FAR Rabat. Yanga haijatoka. Hii haiishi mpaka hii haiishi mpaka Hii ni vita wameitangaza Waarabu mbele yetu.
Iishe. Iishe.
Hatuko tayari weusi kupigwa mbele ya wanayanga, na sisi tunaona hiyo ni never.
Maneno yako sitaweka hivi baada ya mechi.
Yawekeni ya hifadhi. Tuulizeni wanayanga, mmefikaje robo finali mbele ya Waarabu watatu?
Mara pap mmeoga lakini mjini hamuendi.
Hiyo never. Ambao pa wameoga mjini hajaenda hawa wengine. Umenielewa? Ambao walitaka mechi nne ziwe sifuri. Umenielewa? Mimi Yanga nakwambieni, Yanga kwa kesho ndo taifa kwa mara ya kwanza lipeperushe maua. Yanga imepenya mbele ya Waarabu watatu. Tanzania lilishotokea hiyo. Waarabu watatu, wewe unakuwa peke yako na unapenya. Ulishaikuta. Yanga ndo anafanya hiyo. Yanga tuna uwezo, tuna spidi kubwa tunapokuwepo uwanjani, na spidi yetu tunapokuwa ugenini ni mara mbili tunapokuwa nyumbani. Umenielewa? Ndio maana nakwambia kesho Yanga inathibitisha na ninathibitisha leo mapema kwamba Yanga inaenda kucheza robo finali, watake wasitake, Yanga lazima tufike wapi? Sio kama tumheshimu Morocco, Morocco tunamheshimu, AS FAR Rabat tunamheshimu, lakini mbele ya Yanga lazima akili kwamba Yanga ni mkubwa kuliko yeye. Umenielewa?
FAR Rabat lazima
AS FAR Rabat lazima akili. Yanga ni mkubwa kuliko yeye. Umenielewa? Sio nyumbani tulishinda kwa bahati mbaya.
A few moments.
Umenielewa? A few moment later waandikieni wakina Mandala. Sio mimi. Umenielewa? Mimi nakuthibitishia kwamba Yanga hii yenye Depu, umenielewa? Yenye Okelo, yenye Pacome, yenye Diarra, yenye Baka, Yenye Mwenda, tunaenda kucheza robo finali.
Yenye Mwenda.
Umenielewa? Na Yanga hii ndo tunawaambia aliyetufelisha mwaka jana, wote mmeona amerudi alikotoka. Mnyi mmesahau.
Alofresha mwaka jana nani?
Aliyetufelisha mwaka jana sisi Yanga tusicheze robo finali, mchawi amerudi alikotoka.
Nani Nkane?
Nyinyi mmemsahau mwenye mguu mfupi?
Nani?
Chama.
Mnasahau? Mnajisahaulisha nini? Yanga imerudi kwenye ubora wake sasa hivi.
Kwa Chama ndo aliwafelisha msimu uliopita.
Ndio, mbona hata wao wenyewe walisema? So alikuwa anakwama robo finali kwa sababu yake. Na sisi mwaka jana tulifeli kwenda robo finali kwa sababu yake. Amerudi nyumbani na wanafeli. Sisi tunaenda. Yule jamaa anatafuta mafanikio, mafanikio anamkimbia yeye.
Kwa vice versa.
Vice versa. Ashukuru tu kunyanyua kwapa akiwa Yanga. Kombe la NBC, CRDB makombe matatu, yupo kwenye historia. Haishi mpira tu hivi hivi. Umenielewa? Sisi Yanga ndio tuliwaambia Yanga ni ya makombe. Yanga yenye uhakika wa kufanya vyovyote mpira Afrika hii. Sasa tunaenda kuonyesha ubabe wetu dhidi ya AS FAR Rabat. AS FAR Rabat iwe mchana, iwe usiku, atuvueke muda anaotaka yeye. Tumeona manyanyaso yameanza.
Iwe mvua iwe jua.
Vyovyote vile. Jana tumeona mvua zimeanza kunyesha Morocco. Si mmeona? Hizo ni dalili za kwamba tayari wanafeli. Umenielewa? Na sisi tumeenda kule na mvua kwa maana ya baraka.
Kwani mvua na kwa unaamini mvua kwamba ni sehemu ya uchawi wao?
Sasa nakwambiaje? Sisi ile tunatumia kama ni baraka yetu. Ile ni neema kwetu sisi wana Yanga. Yanga watake wasitake, Yanga inaenda kucheza robo finali.
Sehemu gani ambapo unatamani iboreshwe zaidi ukilinganisha na mchezo ambao mmecheza dhidi ya Al Ahly ili muweze kufanya vizuri zaidi UCHEBE?
Tunikuongeza tu makini namna ya umaliziaji. Huku nyuma hakuna shida. Umenielewa? Viungo Damaro na Duke Abuya wanatosha, amemaliza pale katikati. Umenielewa? Pale bwana Waarabu wenyewe wanasalenda. Wakishamwona Duke Abuya na Damaro, kazi wanayo. Mziki mwingine wanao mwingine. So tunaenda kuambia kwamba wachezaji wetu, kinachomata kesho, kila nafasi tutakayoipata, weka goli. Weka goli, we peleka golini, watatueleza tu. Umenielewa? Kwa nini hii ni Yanga? Watatueleza dakika 90 zikikamilika. Wale ni kina nani? Walileta utawala enzi hizo za wakoloni. Sisi wakati Yanga bado hatujaingia kwenye ukombozi wa mpira. Leo hii Yanga tumeingia kwenye ukombozi, tunautaka. Tunautaka ufalme wa Afrika hii. Tunautakaje kama tujampiga Giant? Wao walitegemea Yanga inatoa sare na National Rally. Wao walitegemea hii. Kila mtu alikatia tamaa. Yanga anawezaje kupata sare mbele ya National Rally? Sasa kama National Rally amekuja kujiuliza maswali magumu mbele yetu, AS FAR Rabat sasa hivi ambayo tunamuona anaungaunga anacheza, utadhani ndio Simba kapoteza mwelekeo.
Anajiuliza maswali magumu, amechukua 4 mbele yako.
Maswali magumu yanatokea wapi?
3 nyumbani kwake, moja nyumbani kwake.
Hivi ngoja nikwambie, ukimtoa Madrid leo hii, timu ya pili duniani kuchukua vikombe vingi ni ipi? Nakuuliza
Manchester na wao mengi pia.
wewe, vipi bwana?
Unazungumzia kwenye engo ipi?
Zungumza, yani National Real ndio timu ya pili duniani kubeba vikombe vingi, iwe klabu bingwa, iwe sijui NBC nani, makombe yao ya nyumbani, sio yeye ya pili. Leo Yanga naenda kumpa wakati mgumu na wachezaji wenye thamani kubwa kuliko sisi, tunampa wakati mgumu.
Lakini mlikuwa
Lakini tukumbuke wekundu wa Msimbazi walishawahi kumchapa hapa Al Ahly.
Kwa sikiliza, unavyosema Simba aliwahi mfunga National Real, zungumza kipindi gani? Wale National Real walikuwa wanafanya mazoezi, wale walikuwa lockdown. Unampiga mtu ambaye amefungwa kamba, unasema umempiga. Piga bondia ambaye mnapambana naye, nginja nginja. Umenielewa? Leo hii mimi wanamsifu Twaha Kiduku kwa sababu gani? Ngumi anazopiga anaonyesha, zinaenda zina punch, zinaonekana ngumi ambazo zina mshiko, zina ushawishi.
kwenye renki
Umenielewa? Kwenye renki nini? Sasa ndio nataka tukwambie. Wa namba 5 ametolewa.
ametolewa.
Tena nyumbani. Yanga mimi nilitolewa msimu uliopita kuto kwenda robo finali, sio kwa aibu kama ile. Ila ni aibu kwa taifa. Umenielewa?
Uchebe, tujadili hili bwana kwa majirani zako bwana. Jana umeona mitandao kidogo ilikuwa imechafukwa huku na huku kuhusiana na wao kile kilichokuwa kinaendelea.
Mimi nimeona. Mimi niwahi sema vijana tufanye kazi. Tuache uvivu. Tuache kuwa machawa Pro Max. Leo nang'ata huku, kesho nang'ata huku. Umenielewa? Hawa jamaa kama mtakumbuka, walienda kuleta uchawa kwamba Mo apepewe. Mo afanyaje?
Apepewe.
Waling'ata kule, wakapewa kidau, wakarudi wakatuaminisha Mo apepewe, Mo apepewe. Juzi kajitokeza mwingine karudisha mpira kwa golikipa. Umenielewa? Mwamba kauweka kati. Refa karuhusu goli. Aliyesema pepe hafai.
Chawa.
Umenielewa? Hafai. Hii mimi ndo tena naomba niwaambie. Kwanza hapa nitazungumza kwa engo mbili. Waandishi inawezekana mtanielewa au hamtanielewa. Ila nitazungumza kwa engo hizi. Jambo la kwanza kwenye taarifa ya ile timu. Jana nikaona taarifa hizi zimetoka.
Kwa wakati
Kwa wakati huu kunaonyesha dalili ya kuchanganyikiwa.
Mmoja. Kivipi?
Umenielewa? Hiyo ni dalili ya kuchanganyikiwa. Wewe klabu unatoa taarifa mbili kwa wakati huu.
Mmoja.
Umenielewa?
hamkujiridhisha.
Kwamba yani hakuna majadiliano, hakuna sehemu ya kukaa wakadiscuss. Kila mtu akaja na taarifa yake. Yaani wewe inawezekana admini aliposta anachojisikia bila kupewa maagizo na bodi kwa ujumla. Alafu taarifa nyingine inatoka kwa bodi ya wakurugenzi ya wadhamini. Umenielewa? Waliokuwa wanamtukana Mo, waliokuwa wanamtukana Mangungu kipindi kile, waliokuwa wanamtukana nani?
Mangungu.
Walivaa jezi au kuvaa jezi?
Walivaa jezi.
Zilikuwa zina wadhamini hazina wadhamini?
Zina wadhamini.
Eh?
Zina wadhamini?
Swali, je, hatua gani zilichukuliwa? Kuna taarifa yote ilitolewa?
Hapana.
Hamna. Swali la tunawaachia waje watujibu. Swala la pili, inakuwaje jana kuna mtu katekenywa? Baba baba, taarifa inatoka. Na pia analaani kutumia nini?
Nembo.
Na nini ile nani logo za wadhamini. Sio? Je, kutumia ile logo ya wadhamini, ile nembo za wadhamini na kutumia jezi kuna utofauti gani?
Kuna tofauti.
Kuna utofauti gani? Na kuuliza kuna utofauti gani? Au kwamba mimi nasema sili nyama ila mchuzi wake wa nyama nakula. Utakuwa umenielewa?
Nakuelewa ndio.
Eh?
Nakuelewa.
Inatakiwa nikachunguzwa nikapimwa akili.
Kwa unamaanisha kwamba kuna matabaka ndani ya
Matabaka yapo. Matabaka yapo, lakini kitu ambacho mimi niseme tu, hizi tabia za kuwachafua watu wakubwa ni kosa.
yapo. Ndio.
Walifanya press yao, mimi naweza nikasema nzuri tu.
Walikuwa na malengo labda mazuri tu, ila shida walioenda, mimi leo hata uwezo kununua bagia mbili za 500 unashindwa, unaenda kuamrisha kingogo anayetoa ajira, serikali inamlinda kwa hali na mali, unamwambia masaa 72 atoke aende wapi? Nakuuliza,
Wanataka waachie klabu yao.
Ayachie timu.
ngoja nikuulize, yule aliyetoa ile kauli ambaye hata kununua bagia tu kwa siku anashindwa, umenielewa?
Oh, sana.
Anajua katiba ya Simba?
15.
Twende taratibu. Anaijua katiba ya Simba?
Angalia angalia hapo sije kakata.
Inawezekana akaijua.
Haijui, haijui.
Unaweza kuwakumbusha katiba yao inavyosema.
Taratibu,
Mdogo mdogo ndo mwendo.
umenielewa? Kuna vitu unavyokuwa unafanya kabla hujafanya, inatakiwa ukutane na watu, pewa ushauri, hili ni sawa au si sawa.
Lakini Uchebe,
Kila walichokifanya ni uchawa, tena usiofaa.
machawa ni wote au baadhi ya kundi?
Wote ondoa ile kundi labda kila pale, wote ni machawa tu,
Kuna makundi mawili pale yalijitokeza jana.
Kuna makundi ya Mo, kuna makundi ya Mangu.
wote machawa, wote machawa.
Kivipi sasa?
Wale wajana baada ya taarifa ya klabu, wale wale si walisema anaungana kwenye Albadili.
Ndio.
Majibu ya Albadili yako wapi? Au ndo haya?
Kwa hiyo marudio wenyewe.
Ngoja tunauliza, majibu ya Albadili yako wapi? Au ndo haya yanayotokea sasa hivi? Ni majibu ya Albadili, watuambie, wasitake kutuchanganya tena. Mimi niombe tu, naiomba BMT, Baraza la Michezo Tanzania, sio ndio linahusika na usajili wa vyama na taasisi. Kwa nini wasifuta tu hiki kitimu? Kuna shida gani?
Chama influence au kitimu cha Simba.
Kwa nini wasifuta hiki kitimu kinaleta migogoro kwenye nchi yetu? Kwa nini wasifute? Kwa sababu kuna timu ziko championship inaweza ikaja ikakava nafasi. Hawa jamaa akimaliza migogoro wanakuwa na nidhamu, watarudi,
Kwa timu ya Simba ifutwe kwa ajili ya migogoro.
ifutwe. Mimi nataka nikukumbushe 2012 nani aling'oa viti Benjamin Mkapa?
Simba.
Wamekuja wamecheza ni fasheni hawa klabu bingwa. Nani shirikisho? Nani aling'oa viti Benjamin Mkapa? Juzi tumeshuhudia mchezo wa klabu bingwa, kiongozi mmoja anataka kupigwa pale. Ni nani?
Nani wa kiongozi mmoja?
Kiongozi wa Simba.
Kiongozi wa Simba. Nani alitaka kupiga yule kiongozi?
Mashabiki wa Simba.
Umenielewa? Yanga mmeshaiona hizo hali.
Pengine kwa sababu hamjapitia haya leo ambayo mnapitia.
Sikiliza, sio kama tujapitia. Sisi ni watu wa michezo, tunajua mchezo wa mpira ni kitu gani. Mpira umebeba hisia.
Okay.
Mchezo wote ni mchezo, ni kitu cha hisia. Tunaheshimu mamlaka iliyowekwa. Umenielewa? Kuna utaratibu. Kama kuna kosa lazima tufuate utaratibu. Sasa hawa jamaa, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hawa jamaa wanaanza leo, tunaita kwenye vita, tunaitaga civil war. Vita ya wao, wakimaliza vita ya wao kwa wao wanaanza kufanyaje?
Wao kwa wao.
Tuambizane hapa. Wakimaliza wao kwa wao, wakishambuliana wao kwa wao, nini kinafuata? Huoni ni athari kwa taifa? Huoni kuna watoto leo wanaona kumbe kugombana ni jambo la kawaida?
Kwa watambukiza.
Wataambukiza. Kesho mtu atakuja pale, watampanda, kuanza kumtukana rais wa TFF, kuanza kutukana mamlaka, hata kiongozi wa nchi, kwa sababu tumelea ugonjwa wenyewe. Tusipokemea haya for this time, tunaenda kuleta mbegu mbaya kwenye mpira wetu.
Lakini
Sasa ni vyema, mimi nakwambia bwana, mimi naiomba Wizara ya Michezo na Baraza la Michezo Tanzania BMT, futeni hiki kitimu kisiwepo, futa, kikajipange upya, kiende hata kwa ligi daraja ya pili.
Tunafikiri timu gani itakuja?
Kikipata nidhamu kitakuja kuungana na si wakubwa wao. Leo timu zinatoka, umeona hiyo migogoro Mtibwa sasa hivi, unaiona KMC, unaiona Mbeya City. Unadhani Mbeya City hawana shida? KMC hawana shida? Hawana.
Wanazo.
Why hawajitokezi kuleta vitu vya namna hiyo? Ni vitu vinavyofuata utaratibu. Tumeonewa kwenye ngo gani? Nini kifanyike?
Utaratibu unasemaje? Umenielewa? Lakini sio unakurupuka. Ule ni uzembe na kukosa kazi. Yaani unatafuta ufanye huku useme huku useme mabaya. Kesho huyu akugeuke akwambia oya kuna milioni 2 hapa. Njoo na nyinyi huku. Tena anakuja. Sasa hebu imagine wale jamaa sio wapo kwa ajili ya kusema wanatetea nembo ya Simba. Never, nakataa. Kwa sababu gani nasema? Katika kile kikundi chote walichoitana jana, niambie nani unayemwona pale analipa ada ya wanachama?
Ndio wale wote walipe ada ya wanachama.
Nani pale ana uchungu na Simba kwamba analipa ada ya wanachama? Dr. Mo analipa ada ya wanachama? Jibi Stein analipa ada ya wanachama? Mchungaji wa Simba analipa ada ya wanachama? Nenda kaambie hivi, tunaomba kadi zako za wanachama.
UCHEBE, tumalize na ile hapa. Unawapa wito gani mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Tujipe moyo. Ushindi ni lazima. Kila mmoja alipo kwa sala, kwa dua na hata vile ambavyo anaweza kuisaidia timu yake kupata ushindi. Tuungane. Kesho ndio siku ya maamuzi. Yanga ndio ugomvi wetu sisi ni ndani ya dakika 90 timu ipate matokeo. Sisi hatuhitaji kulumbana na Engineer Hersi, hatutaki kulumbana na mchezaji fulani kafanya fulani. Twende wewe kwa sala yako na dua yako, kaiombee timu yako kuhakikisha inapata ushindi. Hayo ndo ugomvi wetu mkubwa sisi wana Yanga. Umenielewa? Kwa kila mtu alipo akafanya linalowezekana kuhakikisha Yanga anafika robo finali. Wewe leo tembea zungukapo unapoenda popote. Sema Yanga robo finali, Yanga robo Yanga robo.
finali. Shukrani sana.
Kwao kama kwetu na kwetu kama kwetu. Umenielewa? Wasitutishe. Umenielewa? Ile ni ngozi nyeupe tu. Ila uwezo wa kushindana nao tunao.